Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Ya, unaambiwa siku zote mbea hana siri. So ukimpa siri zako mtu ambaye unajua kabisa huyu ni mbea, jiandae tu siku yakimfika kooni basi atayasema yote. Hayo yamewakuta Dogojanja na Wema Isaac Sepetu.
Ahead, need to leave in no time. Hoping the better, 'cause I'm a fraction of myself.
Siku ya leo Wema Isaac Sepetu aliweza kuposti picha akiwa na mume wake mtarajiwa huyo kama unavyomwona kwenye screen yako, na kuandika caption iliyosomeka my future husband, akiwa na maana kwamba mume wangu mtarajiwa. So aliweza kutujuza kuwa huyo ndiye mume wake mtarajiwa. Sasa Mange Kimambi kama unavyomjua aliweza kuposti pia hiyo picha na kumpa kichambo Wema Isaac Sepetu. Hii ni baada ya kuandika huyu naye kabakisha kutembea na vichaa tu. So design fulani kama ilikuwa ni dharau kwa huyo mume wake Wema Isaac Sepetu mtarajiwa. Sasa Wema Sepetu design fulani kama alichukia, kama unavyojua uchungu wa kutukaniwa mume. Wema Sepetu alichukia na kuandika caption kwenye picha ya Mange Kimambi aliyoposti kupitia Insta story yake. Wema Sepetu alimpa kichambo pia Mange Kimambi kwa kusema hivi: take a good look at you, just look at yourself from the brush to kokokoko, akeka emoji ya kucheka, get a life, wacha shobo. So Wema Sepetu alimpa kichambo Mange Kimambi, tena kichambo cha kizungu, kichambo cha Kiingereza. Hivi vichambo tunaviita international vichambo. Sasa Wema Sepetu alihisi huenda amemkomesha Mange Kimambi, kumbe alikuwa amelitibua bwana. Kama unavyojua Mange Kimambi ana siri za mastaa tofauti tofauti. So Wema Sepetu alikuwa amelitibua na Mange Kimambi aliamua kukiwasha. Mange Kimambi aliweka siri nzito iliyokuwa imejificha kati ya Wema Isaac Sepetu na Dogojanja. Kumbe Wema Isaac Sepetu alishawahi kutembea na Dogojanja kwa mujibu wa Mange Kimambi. Kwanza kabisa aliposti ushahidi wa SMS ambazo alikuwa akichat na Dogojanja, na Dogojanja alikuwa akimuomba sana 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 Mange Kimambi kuwa asitoe hiyo siri kati yake yeye na Wema Isaac Sepetu. Bwana, alianza kutuma SMS ni Mange Kimambi. Alisema, dogo upo, kuna bomu linakaribia kulipuka kuhusu wewe na Wema. Deal with it privately ukiweza, maana kama limeletwa kwangu basi litaachiwa anytime. Dogojanja ilibidi awe mpole bana, akamwambia mama, mama nisamee tu mimi bure kama mdogo wako, akaomba samahani. Mange Kimambi akacheka akasema okay. Dogojanja akajua yameisha, akasema ubarikiwe Mama Kenzo. Baada ya Dogojanja kumuomba msamaha au kumuomba samahani Mange Kimambi, Mange Kimambi pia alimuahidi Dogojanja kutoitoa hiyo siri kati yake yeye na Wema Isaac Sepetu. Sasa leo hii baada ya Mange Kimambi kupokea kichambo cha kizungu kutoka kwa Wema Isaac Sepetu, yamemfika kohoni bwana. Kichambo cha kizungu nuksi. Mange Kimambi ameamua kutoa ya moyoni, ameamua kufunguka siri ambayo alikuwa ameficha kwa muda mrefu. Alianza kwa kusema, Dogojanja nakupendaga ujue, hii issue ningeenda nayo kaburini kama nilivyokupromise DM, ila huyo uliyefanya naye kanichamba bila kosa, halafu hii ndiyo moja ya silaha hot hot nilizonazo dhidi yake. Unisamee tu mdogo wangu. Basi story iko hivi, huyo nyumbu Dogojanja walikuwa nyumbani kwa Helen, wana hangout na kuvuta mabangi yao. Bangi zikamnogea nyumbu, zikashuka hadi kwenye K. Akamkuta Chalii wa Arusha, naye ana stress za mke wake.
Basi wakaenda room na mume wa mwenzie akafiligisiwa vilivyo, alafu anampostigi Insta anamuita shemeji. Ainaga ushemeji jamani. Nyumbu kabakiza ku Mungu wangu, hapo kuna matusi sana sisomi. Eti ananiambia nijiangalie nilivyo. Uwi, sasa mimi na wewe nani ni mwanamke mwenye thamani? Dai mwenyewe sasa hivi akiambiwa achague mimi au wewe, atachagua mimi na uzee wangu na kumchamba kote. That's so much. Hapo kuna matusi pia. Chini viguka vyangu, juu mwili kama Khadija Kopa. Tako lenyewe pembe nne limeshuka hadi mapajani. Ipsi fulu mabonde na milima, sura hata mbuzi anayo. Kwendra. Mange Kimambi alimaliza kwa kusema Insta wamenikalia kooni, ndo najicontrol hivi, naandika kama nimeokoka. E bwana, hii ni moja kati ya siri nzito sana ambazo nahisi ulikuwa ufahamu hata wewe. Siri kati ya Dogojanja na Wema Isaac Sepetu. Kwa mujibu wa Mange Kimambi, ni kwamba Dogojanja alishawahi kupita na Wema Isaac Sepetu. Pia ametoa ushahidi huo wa screenshot ya SMS ambazo alikuwa akichat na Dogojanja. Sasa kilichozua gumzo zaidi ni baada ya mke wa Dogojanja ireneuwoya kuja kucomment kwenye hiyo posti ya Mange Kimambi. Alikuja kucomment kwa kuweka emoji ya kushukuru, kisha akamtag Mange Kimambi. Mange Kimambi pia alikuja kureply hiyo comment ya ireneuwoya kwa kumtagi pia ireneuwoya, I love you more babies, akaweka emoji ya makopakopa. Bwana, nikaona isiwe kesi, acha nikusomee baadhi ya maoni ya mashabiki kuhusu namna gani wameipokea au wameupokea huu ujumbe au hii message ya Wema Isaac Sepetu kuwahi kupitiwa na Dogojanja.
Dreaming of my whole life. We got
E bwana, Insta kumechafuka. Tuanze na huyu anaitwa Manjen Jerry, anasema ila Damange jamani, mtu kakuomba msamaha hivyo bado namleta hivyo hivyo jamani. So huyu alimaanisha kuwa Dogojanja ameshamuomba msamaha tayari Mange Kimambi, lakini Mange Kimambi bado ameweka wazi. Huyu anaitwa Sudi Brown anasema kumekucha, ebu waambia wenzangu mnambie nao simu zenu charge ni asilimia ngapi? Mimi ni 100%. Leo hakuna kulala Damange. Shikamoo za asubuhi, kumekucha huko. Akamaliza kwa kuweka emoji za kucheka. Huyu anaitwa Malema Lema, yeye alianza kwa kuweka emoji za kucheka, kisha akasema sisi wajawazito leo tuna comment wapi? Huyu anaitwa Official Katotole, yeye anasema mazito, umalaya upo kwenye damu, yani kanibakisha mimi tu. Mwaka huu auishi nitatupia ndoano. Huyu anaitwa Sharif Jumaa, yeye anasema mimi ni komenti wapi ili sichanganyikane na wanaume wa daa. Huyu anaitwa Frida Kimath 8 anasema comment ziwe fupi fupi jamani, muda wa kula huu. Huyu anaitwa Te, yeye anasema mambo hayo, Instagram imewaka moto, ila wasoma comment ziwe fupi fupi. Sasa hizi ni usiku, tusichoshane mpaka tupate usingizi. Huyu anaitwa Bint Cheri anasema ila Wema ni mchafu jamani, aliyemroga kesha zikwa, kamwachia balaa ulimwenguni. Akeka emoji za kucheka. I am Leila yeye anasema anatamani Insta kungekuwa na jiko tuwe tunapika humu humu, maana tunakosa muda wa kupika kabisa. Huyu anaitwa Cute Name 4 yeye anasema ngoja niwahi kununua vocha, jirani anafunga duka mapema. Huyu anaitwa TZ Swag anasema kumekucha mwe. Huyu anaitwa Rise Mtui anasema kama ulikuwa unamsubiri Mange atoe povu, gonga like tujuane. Huyu anaitwa Mariam Kiloba anasema bora ukose hela ya kununua chakula, utakunywa Panadol tumbo litakuelewa kuliko kukosa bando. Huyu anaitwa, na hii ndio comment ya mwisho, anaitwa Leotet Styles anasema Subiri niweke bando la hela kubwa, naona weekend imeanza mapema. Wale timu Woya tujuane please, akaeka emoji ya kucheka. Bwana, hayo yalikuwa ni maoni ya baadhi ya mashabiki kuhusu skendo hii ya Wema Isaac Sepetu kutoka au kuwahi kupitiwa na Dogojanja. We una yapi ya kusema? Tuachie maoni yako hapo chini, I mean comment yako sasa katika sehemu ya comment, I mean comment section. Jina langu naitwa Middlesimba. MIDDLE3DD3, Simba Young OG kabisa NCOZ. Instagram, Facebook na Twitter natumia jina moja tu, yani Middlesimba. Ukinifollow kule itakuwa imekaa poa zaidi. Bwana, nachoweza kusema ni goodbye, lot of thanks and bye bye.
I'll be if there is nothing there. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one, and like you, I wanna see the world.
Middlesimba, WeAreEverywhere. Middlesimba, WeAreEverywhere.
Middlesimba, WeAreEverywhere. Middlesimba, WeAreEverywhere.
Middlesimba, WeAreEverywhere. Middlesimba, WeAreEverywhere.
Karibu katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.